Imesema kamati ya kudumu lilifta ya kufutu mambo ya dini, ikhtalafa alulamau fi tariki salati amdan min almuslimin idha lam yajhad wujubaha, wameikhtilafiana maulama kwa mwenye kuacha swala kwa makusudi miongoni mwa Waislamu ikiwa hajaupinga uwajibu wake hiyo swala. Faqala ba'dhum, wakasema baadhi ya maulama, huwa kafirun, mtu kama huyu ni kafiri, kufran yakhruju anil millati alislam, anatoka kwa kufuru hiyo katika mila ya Uislamu. Wa yu'tabaru murtaddan, na anazingatiwa ameritadi. Wa yustatabu thalathan, na atatakwa kutubia mara tatu. Fa intaba, ikiwa atatubia falhamdulillah, kwa maana taubatuhu makbula, toba yake itafanyaje? Itakubaliwa. Wa illa, na kama hakutubia, na kama anavyosema Sheikh Ibn Baz, Sheikh Abdul Aziz Ibn Abdullah Ibn Baz katika fatawa zake, kutubia kwake huu ni kuanza kuswali. Wa illa, na kama hakutubia, kutila riddatan, atauawa hali ya kuwa ameritadi, kata shingo. Hakuna dola ya Kiislamu, ndio maana watu wanachezea swala huko, mko neutral tu. Angalia wanavyoeleza hawa maulama, akiuawa fala yusalla alayhi salat aljanaza, hatoswaliwa swala ya jeneza. Tariku swala baada ya kusimamishiwa hukumu kwa sababu kafa murtad, haswaliwi. Wala yudfanu fi madafini almuslimin, wala hatozikwa katika makaburi ya Waislamu. Bali wala yukafanu, bali hatovikwa sanda, atazikwa na manguo yake, majinsi yake, maovaroli, tumbukiza shimoni hivyo hivyo. Na wala watu, wala yusallama alayhi, wala hasalimiwi, hakuna ziara kwenda kumsalimia kama tunavyowasalimia ndugu zetu Waislamu kwenye makaburi yao. Lakini kuna wenye kusema wala yusallamu alayhi fi hayatihi, hasalimiwi katika uhai wake, hatuanze kumpa salamu sisi tariku sala. Wala yuraddu alayhi salam, wanasema ulama, na wala akisalimiwa hairudishi kwa kisalamu. Wala yustaghfaru lahu, haombewi maghfira akifa huyo. Wala yutarahamu alayhi, wala atakiwi rahma. Wala yarithu, wala harithi mali za Waislamu. Kafiwa na mzee wake Muislamu, mzee anaswali, kaacha mali, yeye jitariku swala, kwenye mirathi anafyekwa, hayumo. Wala yurathu maluhu, wala hitorithiwa mali yake. Kafa na mali, lakini tariku swala Waislamu wanaziangalia hivi, tarithiwa na makafiri wenzako wasioswali kama wewe. Lakini mna roho hiyo, au ndio kwanza utajipendekeza, brother yangu bana, brother kabisa, toka nitoke. Kumbe unaangalia magari yale. Najua nikianza kujifanya hapa maneno mengine hapa watafaidi watu wengine. Wala yurathu maluhu, wala hairithi mali yake. Baadhi ya ulama wanasema kama walivyosema ulama wa lajna daima, ni madhhabu haya ya jumhur, kwa wale ambao wanauawa na wana mali, madhhabu ya Hanabila afwan, si jumhur. Bali yuj'alu maluhu fai'an fi baiti mali almuslimin, bali inafanywa mali yake ni ngawira, hiyo ngawira ya bila vita, inajazwa katika hazina ya mali za Waislamu. Chukua weka hapo ngawira hizo, kama vile mali ambayo tunaziwini kutoka kwa makafiri bila ya vita. Mashekhe hawa angalia maneno yao, Allahu almusta'an. Wanasema sawaun kathura tariku sala amdan am qallu, ni mamoja wamekuwa wengi waacha swala kwa makusudi au wamepungua. Si tuangalie wingi bwana, hata kama nchi nzima hayaswali yote makafiri yote. Sasa umma wote huu Sheikh, sasa ukisema sasa watu wote wa makafiri, atabaki nani sasa katika Uislamu? Hivyo hivyo ndivyo wanavyosema Sheikh. Kuna kauli hizi, maana Sheikh tukisema Watu wanasema tukisema tutekeleze hukumu hii kwamba tariku swala ni kafir, mbona Waislamu tutakuwa wachache katika mji huu? Amsikii kaulizi, nani atabaki? Manake ndugu zetu wengine, mama zetu, bibi zetu, wajomba zetu hawaswali. Sikuna kauli hizo. Sheikh anasema sawaun kathura tariku sala, maulama hawa wanasema ni mamoja, wamekuwa wengi wenye kuacha swala amdan, kwa makusudi, am qallu, au wachache, falhukmu la yakhtalifu bikathratihim au qillatihim, hukumu haitofautiki bwana kwa wingi wao au kwa uchache wao, itapita kama upanga ile hukumu. Sasa wana dalili zao nyingi, wa adillatuhum kathira, na dalili za kauli hii za maulama hawa ni nyingi. Katika adilla za wazi kabisa ni hadithun inda al-Imami at-Tirmidhi, hadithi ya Buraida ibn al-Husayb al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu, العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. حديث صريح جدا. Mkataba ulio baina yetu na baina yao makafiri ni swala, yani ndio mafungamano yenye kutubagua sisi na wao. Faman tarakaha, yoyote atakayeacha hiyo swala, faqad kafara, huyo amekufuru. Kadhalika hadithi ya Jabir ibn Abdullah fi Sahih Muslim iko wazi, baina ar-rajuli wa baina al-kufri washirki tarku salati, baina ya mtu, yani uwazi uliopo baina ya mtu na baina ya ukafiri na baina ya ushirikina, uwazi ulioko tarku salati ni kuacha swala. Yani swala ndio kizuizi kimetukinga na kufuru na shirki. Kikiondoka hiki umetumbukia ima kwenye ukafiri au kwenye ushirikina au kwenye yote mawili. Kinga yetu ni nini? Swala. Hadithi ya Jabiri iko wazi, bali katika surati Tauba Allah anatupa maelekezo, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fi din. Wakitubia hawa ambao wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakitubia wakasimamisha swala wakazitoa zaka, ni ndugu zenu hao katika dini. Bimaana ukikosa ibada kama ya swala, wewe sio ndugu wa Waislamu kwenye dini. Wakataja adilla nyingi, aya katika sura Maryam, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Kikafuatia baada ya hao manabii watu wema waliotajwa kwa makarama, anbiyaullah, wakafuatia baada yao hao manabii khalfun, wafuatiaji waovu. Fakhalafa min ba'dihim, wakafuatia baada yao hao manabii watu wema, khalfun, wafuatiaji waovu, watu wa shari, wakaja baada al-anbiya, adaa'u salata, wamezipoteza swala, wattaba'u shahawati, wakayafuata matamanio, fasawfa yalqauna ghayya, watakuja kuingia moto wa ghayya. Hii ni nyingi sana.